Asubuhi haikuwa na ladha. Zahara alikaa kitandani, dirisha wazi, kelele za mji zikiingia kama kawaida. Lakini ndani yake hakukuwa na kelele. Kulikuwa na utupu. Simu yake ilikuwa mezani. Video ile bado haijawekwa. Alijua ikitoka kila kitu kingeisha kwa namna nyingine kabisa. Hakuna comeback. Hakuna queen. Ni yeye tu bila ulinzi. Aisha alimwangalia kwa macho ya hofu. "Zahara, tufanye nini?" aliuliza. Zahara alitabasamu kwa uchungu. "Hakuna," alisema. "Hii siyo siku ya kukimbia." Alisimama mbele ya kioo. Uso wake haukuwa mkamilifu, lakini ulikuwa halisi. "Nilitaka kupendwa," alisema kwa sauti ya chini. "Ndiyo kosa langu kubwa." Alikumbuka Zahara wa siku ya kwanza chuoni, yule aliyeshuka daladala na ndoto safi. Hakujua chochote kuhusu neon, pesa, wanaume na kamera. Alimwambia kioo, "Ulikuwa safi, lakini usingeweza kuishi hapa bila kuumia." Machozi hayakumtoka. Alikuwa tayari amechoka kulia. Zahara aliamua kwenda chuoni. Alitembea polepole kupitia campus. Watu walimwangalia, lakini hawakunong'ona. Ilionekana kama kila mtu alikuwa anasubiri kitu, kama radi kabla ya mvua. Malika alikuwa amesimama mbali, karibu na studio ya muziki. Alimuona Zahara, lakini hakumkimbilia. Alijua huu ulikuwa wakati wa yeye kusimama peke yake. Walipokutana macho, Malika alitikisa kichwa kidogo tu. Upo. Ishara hiyo ilimaanisha bado upo. Saa 5 asubuhi, simu ya Zahara ikatetemeka. Video posted. Hakufungua. Aliweka simu mfukoni. Akasimama katikati ya campus, karibu na bustani. Ndani ya dakika chache, kelele zikaanza. Vijana wakishika simu, wengine wakicheka, wengine wakishangaa. Sauti zikaanza kusikika. "Ni yeye! Angalia hii! Jamani, hii ni kali!" Zahara alisimama bila kusogea. Kila neno lilikuwa kama jiwe, lakini hakukimbia. Kwa mara ya kwanza hakujitetea. Haikuwa video ya fedheha ya mwili. Ilikuwa video ya Zahara halisi, akiwa amekaa kitandani zamani akisema, "Nataka kuja mjini nikiwa tofauti. Sitaki kuharibiwa na kelele." Ndani ya video, Zahara alikuwa anacheka kwa aibu. Sauti ya ndoto safi. Na sasa ndoto ile ilikuwa inachekwa. Zahara alihisi kitu kinapasuka taratibu. Sio moyo, bali udanganyifu. Uongo kwamba mji unaweza kukupenda. Uongo kwamba mapenzi ya watu wengi yanaokoa. Alijua sasa hakuna mtu angeweza kumrudisha Zahara wa zamani. Lakini pia hakuna mtu angeweza kumuua Zahara wa sasa. Hatua ndogo, maana kubwa. Badala ya kukimbia, Zahara alipanda juu ya benchi dogo lilikuwa karibu. Watu wakamgeukia. Hakupiga kelele, hakutoa hotuba. Alisema sentensi moja tu kwa sauti ya kawaida sana. "Ndiyo, heyo ni mimi, na bado niko hapa." Hakuna makofi, hakuna matusi ya papuyapu. Ni ukimya. Ukimya ule wa watu waliotarajia aombe msamaha, lakini wakakutana na mtu asiyemwomba yoyote ruhusa ya kuishi. Zahara alishuka kutoka kwenye benchi, akapita katikati ya watu. Hakumgusa mtu, hakumwangalia mtu. Lakini kitu kilikuwa kimebadilika. Hakuwa tena mhanga anayefukuzwa na mji. Alikuwa sehemu ya mji, ile sehemu ambayo haiwezi kudhibitiwa tena. Lakini safari haikuwa imeisha, kwa sababu baada ya kukubali ukweli wako hadharani, ndipo dunia inaanza kukupima na nguvu zaidi. Mwisho katika sehemu ya 10. Kinachofuata. Zahara anaanza kuingia awamu ya kujichukia, depression na pati nyingi. Mapenzi ya kweli yanamkaribia, lakini anaogopa. Mji unamvuta tena polepole.